إنما الأعمال بالنيات.
الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جهود الجاهدين. والحمد لله الذي لا تنفعه طاعة من عطى ولا تضره معصية من عصى. والحمد لله الذي لا يزيد في ملكه شكر من شكر ولا يقصره كفر من كفر. فمن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني حميد. نحمده حمد الشاكرين، حمد اللاجئين، حمدا يليق بذاته العلية. لا نحصي ثناء عليك أنت يا رب كما أثنيت على نفسك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويصبح كافرا، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. أحبتي في الله، الحمد لله الذي مد أعمارنا حتى اقتربنا لرمضان. Wapenzi ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amezivuta umri zetu mpaka tumeikaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa kheri nyingi ndani yake, zingine ambazo tunaziona kwa macho na nyingine hatuzioni, na kuna nyingine Mwenyezi Mungu peke yake ndo anayejua nini amemwandalia huyu aliyofunga. Na leo ndugu zangu, imebakia takriban siku 14 kuingia Ramadhan. Mimi na wewe mpaka sasa hivi tumejiandaa kiasi gani na tumejikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kiasi gani? Ikiwa wema waliotangulia walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya Ramadhani miezi 6 kabla, wanajiandaa kwa kuzidisha zile ibada ambao walikuwa wakizifanya, kwa kusali swala tano kwa jamaa msikitini, kwa kufunga saumu za sunna, kwa kusoma sana Qur'an, kwa kuamka tahajjud, kwa kutoa sadaqa na kuleta adhkar na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwatendea wema wazazi wawili, na kuamrisha mema na kukataza maovu.
Hata ile Ramadhani inapoingia, ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu yao. Wewe na mimi ndugu zangu, mpaka sasa hivi tuko wapi? Tumejiandaa kiasi gani katika musimu uliokuwa mkubwa katika mwaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna matarajio makubwa kwamba anatupatia fursa hii? Na kuelezea maandalizi ya Ramadhani kwa khutba moja, ndugu zangu, haitoshi, lakini inshallah nitagusa hapa na pale ili kila mmoja wetu atakapotoka hapa apate kujua anafaa kujiandaa vipi katika kuweza kuikaribisha mwezi wa Ramadhani na kujiandaa kwa ajili ya Ramadhani. Maandalizi ya kwanza ndugu zangu ni kila mmoja wetu atubie madhambi yake. Mwenyezi Mungu anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu nyinyi nyote kwa pamoja, enyi waumini wa kweli. Hii aya inawahutubia na kuwazungumzia watu ambaye ni waumini wa kweli, wanaambiwa watubie madhambi yao. Wale Waislamu wa kawaida wanafaa kutubia vipi? Ndo kabisa maana yake nitakana watubie zaidi. Ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini nyie, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kisawasawa. Imam Ibn Kathir anasema, wa taubatan nasuha alla ta'ud ila dhanb, na toba ya kisawasawa ni mtu kutia azma kuanzia sasa kwamba mimi sitorudia tena madhambi. Unajua katika masharti ya toba ni nne ndugu zangu. Sharti ya kwanza, uyajutie yale madhambi ambayo uliyafanya. Annadamu tauba, mtu kujuta peke yake, hiyo ni tauba mbele ya Mungu. Ukamwambia Mwenyezi Mungu, kwa kweli nilifanya mambo za kijinga, nilikosea Mungu wangu, sikutumia akili, na kuomba unisamehe ya Allah. Na unapoomba msamaha kwa majuto, uyataje angalau hata katika moyo wako ni nini ambao unatubia hapa, ili upate kujirudia ndani ya moyo wako, ujue kwamba hicho kitendo ulichofanya mimi sitokirudia tena. Kisha ujivue, uache ile madhambi ambayo unayafanya. Si wewe leo unataka kufua kanzu nyeupe ndani ya matope, itasafika vipi? Kisha utie azma kwamba mimi sitorudia tena, maisha yangu yote nimewacha, kuanzia sasa sitoirudia tena. Na sharti ya nne, ikiwa kuna haki za watu umewadhulumu au umewafanyia mabaya, ikiwa kurudisha haki zao na wewe kuwaomba msamaha haitoleta madhara, basi nenda ukamuombe msamaha ulomkosea kabla ya siku ya Kiyama, siku ambayo itakuwa hakuna mtu kukodisha wakili wala kuhongana. Ni matendo yako ndo ambayo itachukuliwa, watapewa watu yale matendo mema na maovu yao utatupiwa wewe, kisha utatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ni kwa nini toba inakuja mwanzo, ndugu zangu, katika maandalizi ya Ramadhani? Ni kwa sababu maasi ndio ambayo inatuweka mbali na Mola wetu, ndugu zangu. Maasi ndio inamfanya mtu anashindwa kuamka katika salati alfajri. Maasi ndio ambayo inamfanya mtu anashindwa kusoma Qur'an, anashindwa kufunga saumu za sunna, anaona nikifunga hapa itaniharibia starehe zangu mimi. Maasi ndugu zangu, maasi ndio ambayo inamtia mtu hofu. Maasi ndio ambayo inamzeesha mtu kabla wakati wake. Unamuona kijana wa miaka 25, 30, uso imeshachapa tayari, utafikiri mzee wa miaka 80. Na lau huyu kijana anaoa, mke wake anapata ujauzito, anapojifungua mtoto anatoa mtoto na sura za kizeezee. Hujawahi kuwaona watu wanawake wanazaa mtoto na tayari sura yake ni mzee. Maasi ndo ambaye anafanya mambo haya. Maasi ndo ambaye inampatia adui yako nafasi juu yako, na wewe unaendelea wala huoni. Walipita watu wengi katika mambo ambayo unayafanya wewe sasa hivi, ndugu yangu. Kuna watu walipitia hiyo njia, mwisho wao ilikuwaje? Wewe unaendelea tu wala huoni kwamba hichi kitu kinakuharibia uhusiano wako na Mungu wako, kinahatarisha janna yako, na wewe unaenda tu wala utumii hata akili ya kuzaliwa.
Ndugu zangu, katika maandalizi ya Ramadhan ambaye kila mmoja wetu anafaa kujiandaa nayo kuanzia leo na kuanzia sasa, ni tumuombe Mwenyezi Mungu sana atufikishe mwezi wa Ramadhani kwa salama, kama walivyofanya wema waliotangulia wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna li Ramadhan, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe Ramadhani. Wamepatikana baadhi ya watu katika watu wema wakimwambia Mwenyezi Mungu kabla ya Ramadhan, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma sallimna li Ramadhan wa sallim Ramadhana lana wa tasallamahu minna mutaqabbala. Mwenyezi Mungu tunakuomba utufikishe katika mwezi wa Ramadhani kwa salama, na uifikishe Ramadhani kwetu sisi katika hali ya salama, na utuwezeshe kuyafanya matendo mema ndani yake, na utukubalie katika hali ya salama. Na sisi sote tulokaa hapa tunayo matarajio makubwa kwamba inshallah Ramadhani ya mwaka huu Mwenyezi Mungu atatupatia nafasi nyingine. Semeni amin ndugu zangu. Kila mmoja wetu ana matarajio hayo. Lakini wema waliotangulia wanatugawa sisi ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani katika mwaka huu, mwaka 1446 Hijria. Wametugawa makundi manne. Sikiza kwa makini sana ndugu zangu. Sisi ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama katika mwezi wa Ramadhani ya mwaka huu, wema waliotangulia wametugawa makundi manne. Kundi la kwanza, kuna watu miongoni mwetu hapa na dunia kwa ujumla wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, lakini hii Ramadhani hawatoifika. Hii nafasi hawatopewa tena. Kuna watu walishafariki miezi 6 kabla, wengine miezi 5, wengine miezi 3. Kuna watu wataondoka hapa duniani bado siku 10 kufika Ramadhani. Wengine wataondoka bado siku 3, wengine bado siku 2. Kuna watu miongoni mwetu hapa hakuna anayejua ni nani, wataondoka duniani bado siku moja kuingia Ramadhani. Na kuna watu miongoni mwetu hapa wataondoka duniani, maana yake watafariki itakapotangazwa mwezi wa Ramadhani. Kama vile ulivyoona mwaka zilizopita ndugu zangu, na mwaka uliopita kuna wengi hawakuifika Ramadhani. Na hii ndio hivyo hivyo ndugu zangu, kuna watu miongoni mwetu tayari mambo yao imeshapangwa na wao wenyewe hawana habari. Kundi la pili ni watu miongoni mwetu wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani na wataifunga Ramadhani, lakini hawatomaliza. Kuna watu katikati yetu hapo watafunga Ramadhani siku moja tu na wataondoka duniani. Kuna wengine watafunga siku 2, wengine watafunga wiki, wiki 2, siku 20. Almuradi hii Ramadhani hawatoimaliza. Kama vile ulivyoona katika mwaka uliopita na miaka zilizopita, tuliwazika wengi ndani ya Ramadhani. Na ndo hivyo hivyo kuna watu miongoni mwetu hapa sanda yao imeshashonwa tayari na kaburi yao imeshachimbwa, na wao wenyewe hawana habari kwamba Ramadhani hii ndio siku yao ya kuondoka duniani. Kundi la tatu ni wale miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya 6, lakini Ramadhani ya mwaka ujao hawatokuwepo hapa tena. Hii kwa wengine wetu itakuwa ni nafasi yao ya mwisho. Kama vile tulivyoona katika miaka zilizopita, kuna watu ambao tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana na mwaka huu hawapo, na wengine hawatokuwepo, na ndio hivyo hivyo kuna watu miongoni mwetu watakuwepo mpaka mwisho, lakini mwaka ujao hawatokuwepo hapa tena. Lakini kundi la nne ni watu miongoni mwetu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe salama katika mwezi wa Ramadhani, na wataifika Ramadhani na watafunga Ramadhani mpaka mwisho, na watakula Idi na familia zao, na watafunga saumu ya sita, na Ramadhani ya mwaka ujao bado watakuwepo tena. Sasa katika makundi manne haya hakuna anayejua miongoni mwetu nani amepangiwa nini katika orodha ya kundi gani katika makundi manne haya. Katika watu ambaye hawatoipata hii Ramadhan, ama ni wale ambao watakaoipata Ramadhani hii na hawatoimaliza, ama ni wale ambao watakaimaliza lakini hawatoipata mwaka ujao, hawatokuwepo mwaka ujao, ama ni wale ambaye bado mwaka ujao watakuwepo tena. Hakuna anayejua hiyo. Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, ndugu zangu, katika makundi manne haya ungependa kuwa katika kundi gani wewe? Bila shaka kila mmoja wetu atajibu, atasema ningependa kuwa katika kundi la nne. Maana yake mwaka ujao pia niwepo, lakini hakuna anayejua hiyo. Ndio unaona ndugu zangu, unapoipata nafasi kama hii tena, itumie kana kwamba ni nafasi yako ya mwisho, haitorudi tena katika maisha yangu. Unajua sisi wengi wetu hapa ndugu zangu tumefunga Ramadhani nyingi sana. Wengine wetu hapa tumefunga Ramadhani 50, wengine Ramadhani 60, wengine Ramadhani 70, wengine Ramadhani 40, mpaka mwezi wa Ramadhani imekuwa ni mwezi wa kawaida tu. Tunaona ni mambo ya kawaida haya, yanakuja yanaondoka, yanakuja yanaondoka. Mimi na wewe tuko pale pale tu. Kumbe hatujui tumepangiwa nini baada ya masiku chache kutoka sasa hivi. Usijione wewe ni kijana mdogo sana, bado una nguvu, wewe huna maradhi yoyote, hujafika uzeeni, ukachukulia kwamba hichi ndio kipimo cha kumpima naye mtu kuendelea kuishi katika dunia hii. Mtu kuwa kijana barobaro na mzima wa afya si ishara kwamba ataendelea kuishi. Na mtu kuwa mgonjwa mahututi, yeye mwenyewe ni mzee mkongwe, si ishara kwamba atakufa. Wa kam min sahihin mata min ghaflatin, wangapi wangapi walikuwa ni watu wazima na afya zao wakaondoka duniani ghafla. Wa kam min maridhin asha hina dahrin, na ni wangapi wangapi walikuwa ni watu wagonjwa mahututi wakaishi miaka na vikaka. Ndio unaona ndugu zangu, Saidina Ali radhiallahu anhu ana maneno mazito sana ameyataja kuhusiana na masala haya. Saidina Ali anasema, ya man bidunyahu inshaghal wa gharrahu tulul amal الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا من بدنياه انشغل وغره طول الأمل الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. يا غافلا أين العمل؟ يا غافلا أين العمل؟ المال غرك والأمل أجدادنا كل الرحل هل لا تذكرت الأجل؟ هل لا تذكرت الأجل؟ يا غافلا أين الهمم؟ يا غافلا أين الهمم؟ اعكف لربك لا تنم أين الخلائق والأمم؟ لله عاد لا جدل، لله عاد لا جدل. Saidina Ali anasema, ewe yule ambaye dunia yako hii unaikimbiza kupita kiasi, unaishughulikia hii dunia kupita kiasi, mali yako imekughuri na ukaona kwamba wewe utaishi milele katika dunia hii. Pata kujua mauti inakuja ghafla, na kaburi ni sanduku ya matendo yetu.
Iko wapi matendo mema ambayo Mola wako anatarajia kwako wewe? Iko wapi? Babu zetu wameshaondoka duniani ndugu zangu. Baada ya kuondoka wazee wetu, haijakuijia mawazo kwamba iko siku mimi vile vile kuna ajali na ningojea hapa duniani, na hii ajali haitokuwa ni ajali ya kawaida. Ewe ulioghafilika, iko wapi bidii na himma ya kumkaribia Mola wako? Fanya itikaf kwa ajili ya Mola wako, wala usilalelale ovyo. Wako wapi viumbe na nyumati? Kwa kweli kwa Mola wao amesharejea. Na mimi na wewe ni lini tutarejea kwa Mola wetu, katika hali gani? Hakuna ambaye anayejua hiyo. Ndugu zangu, tuweke mikakati katika Ramadhani hii kana kwamba ni Ramadhani yetu ya mwisho, huenda isiweze kurudi katika maisha yetu. Itumie hii fursa ya dhahabu ndugu zangu. Na yote haya yataka mipango kuanzia sasa. Usione kwamba yamebakia siku 14 ukasema nimeshapitwa na wakati. Unaweza ukajipanga na kujipinda kuanzia leo na ikaweza kumuokoa mtu. Kama walivyosema Waingereza, last minute can save a man. Dakika za mwisho zinaweza kumuokoa mtu. Kuanzia leo tubia madhambi yako. Kuanzia sasa ndugu yangu, hakikisha kwamba swala zote tano unaswali msikitini. Soma Qur'ani angalau juzu moja kwa siku. Leta istighfar, leta tauba, amka usiku wa manane uswali, toa sadaka. Hata Ramadhani inapoingia ile joto ya ibada inakuwa ndani ya damu yetu. Kwa nini sisi wengi wetu hapa Ramadhani inapoanza tunaanza na nguvu sana, alafu kila Ramadhani ikielekea tunaanza kuonekana tumechoka? Kwa sababu maandalizi haikuwa sawa. Intakana tuanze kwa nguvu na tumalize kwa nguvu zaidi, kwa sababu kheri ya Ramadhani yote inapatikana mwisho mwisho wa Ramadhani. Ndio unamuona Bi Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala ashru al-awakhir shadda mizara wa ahya layla wa ayqadha ahla. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa inafika 10 ya mwisho Ramadhan, sasa ndo alikuwa anakaza mkanda. Maana yake sasa ndo ibada inaanza, na akihuisha usiku ilikuwa halali katika 10 ya mwisho ya Ramadhan, na vile vile akiamsha jamii yake na familia yake. Leo sisi ikimalizika wiki ya Ramadhani tu tunaonekana tumeshaanza kuchoka. Ile bidii ambayo tulikuwa nao mwanzo hamna tena. Swala ya jamaa inapungua, tarawih inapungua, Qur'ani watu hawasomi tena, wanabakia kuhesabu masiku kwa sababu maandalizi haikuwa sawa, ndugu zangu. Na kuanzia sasa ndugu zangu, leo hii tupange mikakati maalum katika mwezi hii ya Ramadhan, namna mimi na wewe tutakavyoweza kuisoma Qur'an. Wema waliotangulia kina Imam Malik rahimahullah na wengineo, ilipokuwa inaingia mwezi wa Shaaban wakifunga makazi yao mpaka baada ya Ramadhan, na wakifunga darsa msikitini mpaka baada ya Ramadhan. Sasa wanajishughulisha kusoma sana Qur'an na kufunga saumu za sunna na salati aljamaa, sunna, swala za sunna na mengineo kama haya, hata mpaka baada ya Ramadhan. Qur'ani ndugu zangu, tuweni karibu nayo sana kuanzia sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambaye Qur'ani iliteremshwa ndani yake. Kwa hivyo tuikaribie sana Qur'ani ndugu zangu, na kuanzia leo ikiwa hujaanza basi anza, na ule ambaye hajui kusoma Qur'an ajifundishe kusoma Qur'an. Walimu wamezagaa, wamejaa kila mahali. Wewe leo vipi utakuwa Muislamu wa sawa ikiwa Qur'ani hujui kusoma? Kama alivyosema Imam Ahmad bin Hanbali, Al-Qur'an huwa ar-ruhu alladhi yuharriku al-umma.
Qur'ani ndio roho ambayo inaipeleka hii umma mbele. Bila Qur'ani, ndugu zangu, sisi sote hapa ni mayit, tumeshakufa. Unamuona mtu anaishi, anakwenda, anarudi, anapanda, anashuka, anakula, analala, lakini ni maiti hiyo inatembea katika ardhi, kwa sababu hana Qur'ani katika maisha yake. Na ndio unaona hapa ndugu zangu, hii Qur'ani iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhan. Ramadhani ikawa ni mwezi bora kuliko miezi yote, na ikateremshwa katika usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ikawa ni usiku bora kwa mwaka kuliko usiku zote, kwa sababu ya Qur'an. Iliteremshwa jumlatan wahida kutoka katika Lauhil Mahfudh ila samai dunya, ikiwa kamili namna unavyoisoma hapa leo. Sasa kwa miaka 23 ndo Mwenyezi Mungu akawa anamtuma Jibril, kachukue aya fulani mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam, kachukue sura fulani mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka miaka 23 ndo aya za mwanzo iliyoteremka kwenye Qur'an ni aya 6 ya kwanza katika surati Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Lakini sura ya mwanzo iliyoteremka ikiwa kamili, ya mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu anasema ni ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, mpaka mwisho. Lakini sura ya mwisho iliyoteremka ndani ya Qur'an ni idha jaa nasrullahi wal fath. Hii sura mufassirin wameita ina majina mawili, inaitwa surati an-Nasr na inaitwa vile vile surati at-Tawdi'. Ni sura iliyokuja kumuaga mtume baada ya kuteremka idha jaa nasrullahi wal fath. Maswahaba walijua wakati wowote mtume anaweza kafariki akaondoka duniani. Lakini aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'an, hii aya inateremka, mtume anawasomea maswahaba, kisha mtume anaanguka, anafariki, anaondoka duniani. Mwenyezi Mungu anasema katika aya 281 katika surati al-Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ogopeni siku ambaye mtakaporejeshwa kwa Mola wenu. Kwa hivyo Qur'ani iliteremsha katika usiku wa Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ikawa ni usiku bora kuliko usiku zote. Aloiteremsha Qur'an ni Jibril alayhi salam. Malaika Jibril akawa ni malaika bora kuliko malaika wote. Aloteremshiwa Qur'an ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad akawa ni nabii bora kuliko nabii wote. Si nabii tu, kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Khairu khalqillah sallallahu alayhi wasallam, kiumbe bora kuliko viumbe vyote duniani, kwa sababu Qur'ani imemteremshia yeye. Walioteremshiwa Qur'ani ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ummati Muhammad ikawa ni umma bora kuliko nyumati zote zilizotangulia. Na mimi na wewe naye ndugu yangu Muislamu, tukiikaribia Qur'an, tukaifanya Qur'ani ndio rafiki wetu, mwenza wetu, utakuwa ni miongoni mwa watu bora kuliko watu wengine. Wallahi mimi leo katika safari yangu ya dawa hii tumesafiri sehemu nyingi sana, katika nchi nyingi. Sijawahi kumuona mtu aliyohifadhi Qur'ani anapata tabu hapa duniani. Sisi wengi wetu hapa ndo tunaidhalilisha Qur'an. Tunaona itampeleka wapi? Unamkuta mzazi ana watoto watano ameshawapangia katika maisha yao, ambapo haijakatazwa katika dini. Haijakatazwa. Anasema bwana, mtoto wangu wa kwanza nataka awe daktari, mtoto wangu wa pili nataka awe ni mwalimu, mtoto wa tatu nataka awe ni rubani wa ndege, mtoto wa nne nataka awe ni injinia. Lakini wale ambao wana mawazo katika familia za Waislamu kwamba miongoni mwa watoto wangu hawa nataka angalau mmoja wao awe ahifadhi Qur'an, ni wachache sana ambao wana mawazo haya. Na hii ambao unawapangia watoto wako ni mambo ya dunia yao tu. Hii ya Qur'ani ni akhira yao na dunia yao. Wallahi ni sifa kubwa sana. Kama huna habari ndugu yangu, yachukue haya. Leo mtu kusikia kwamba Imamu wa msikiti fulani ni mtoto wa fulani. Hakuna sifa iliyokuwa kubwa kuliko hiyo. Ni kubwa kuliko mtu kuambiwa rubani wa ndege fulani ni mtoto wa fulani. Pamoja na kwamba ile ni halali, lakini haiwezi kuifikia hii. Leo ni sifa kubwa sana ndugu zangu, mtu kuambiwa anaiswalisha tarawih katika msikiti fulani ni mtoto wa fulani, maalimu madrasa fulani ni mtoto wa fulani. Lakini sisi wengi wetu hapa tunaona hii Qur'ani itampeleka mtoto wapi? Leo wengine wanakuwa hata wakusomeshwa madrasa wala hawajali, wazazi wao wanawaangalia tu, wanajenga dunia yao, wanaisahau akhira. Kwa hivyo ndugu zangu, tuiweke Qur'ani katika maisha yetu, na hii Ramadhani iwe ni tofauti na Ramadhani zingine. Ikiwa mwaka jana ulisoma mara moja, weka bidii mwaka huu usome mara mbili, na wengine wakazidisha zaidi ya hayo. Angalau ukishindwa sana, basi angalau Ramadhani mara moja umalize Qur'an. Ndugu zangu, miongoni mwa mikakati ya Ramadhan ambayo tunafaa kuyapanga kuanzia sasa ni namna mimi na wewe tutakapotoa sadaka ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hakuna sadaka iliyokuwa kubwa mbele ya Mungu kuliko sadaka inayotolewa ndani ya Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema afdalu sadaqa as-sadaqa fi Ramadhan, sadaka iliyokuwa bora ni sadaka ambayo inatolewa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Nabii Aisha radhiallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ajwadu nnas wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan. Mtume alikuwa mtu mkarimu sana, akitoa, akipeana, akiinua, akilisha, na alikuwa mkarimu zaidi katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo wale ambao watakaotoa sadaka zao, wakatoa zaka zao, wafanye hivyo katika mwezi wa Ramadhan, wasiache hayo kwa namna fadhila yake ilivyokuwa kubwa. Na hakuna jambo iliyokuwa nzito ndani ya mwezi wa Ramadhani kama mtu kumfuturisha mtu. Wewe leo ukimfuturisha mtu mmoja, saumu yake huyo bwana utapewa wewe ya siku yake nzima, pamoja na yako ni saumu ya siku mbili hizo, na yake haitopungua hata chembe. Mtume sallam anasema sallallahu alayhi wasallam, man fattara saiman kana lahu mithla ajrihi min ghairi an yanqus min ajri saimi shay'a. Mtu yoyote mwenye kumfuturisha mtu alofunga atalipwa thawabu ya siku yake ule bwana, bila yule bwana yake kupungua hata chembe. Ukifuturisha watu wawili, ina maana kwamba wewe una saumu ya siku tatu, yako wewe na watu wawili ni siku tatu. Ukifaturisha watu 10 una saumu ya siku 10. Watu 30. Wallahi nimewahi kumwona mtu katika nchi ya Tanzania, nimeambiwa haya na mandugu zangu kule Tanzania tulipokwenda kule. Huyu bwana katika mwezi wa Ramadhan mwezi mzima anawafuturisha watu milioni 1. Hatukuambii ile ration ya chakula ambayo anapeana kila siku ya mamilioni ya dola. Hatukuambii misikiti mingapi inapikwa futari na daku. Hatukuambii nyumbani kwake naye wanakuja wageni wangapi. Watu waliojua kheri hii, ndugu zangu. Na wewe ndugu yangu usiache hii kheri ikakupita. Matajiri waendelee, mashallah, wanafanya kazi kubwa, wapeleke ration huku na huku, hii fadhila wataipata wao. Na wewe ambaye huna uwezo usiache hii nafasi ikakupita katika maisha yako. Kama huna uwezo kabisa, basi angalau ekeza 200 300 katika Ramadhani. Nenda ukanunue tende kilo 1, uchukue gazeti ukatekate haba tatu tatu, angalau upate haba 30, uje naye hapa msikitini wakati wa magharibi, kila anayeingia mpatie. Wewe una thawabu ya siku 30 pamoja na yako ni siku 31. Katika maandalizi ya Ramadhani, ndugu zangu, kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa mali na nguvu za afya, waende wakatekeleze ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani, kwa namna fadhila yake ilivyokuwa kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema al-umra fi Ramadhan kahajja, yeyote ambaye anayefanya umra ndani ya Ramadhan ataandikiwa thawabu ya sawasawa na mtu aliyokwenda haji. Tena sio hija ya kawaida. Katika riwaya Mtume anasema man i'tamara fi Ramadhan fakaannama hajja ma'i, mtu yoyote ambaye atakayefanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan ni sawasawa na mtu ambaye amefanya ibada ya hija, nikiwa mimi Mtume nimeandamana naye sallallahu alaihi wasallam.
Leo mtu anafanya biashara zake za halali, anakwenda China mara 10 kwa mwaka, anakwenda Dubai mara 20 kwa mwaka, hujakatazwa hiyo. Lakini hana mawazo kwamba jamani, Ramadhani hii angalau mimi itanipata katika ibada ya umra ndani ya Makka. La mwisho ndugu zangu, naona wakati umeshanikata, katika sunna iliyogurwa ambayo nitakana kuhuishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni Waislamu wengi kutojua na wengi kudharau na wengi hawajali masala ya watu kukaa itikaf katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Kama kuna sunna iliyogurwa ndugu zangu, hii sunna kuna haja ya kuamshwa na kufufuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miaka 9 aliyofunga Ramadhan hajawahi kuacha kukaa itikaf hata katika mwaka mmoja. Na ile mwaka ambayo Mtume alikuwa anakufia ndani yake alikaa itikaf siku 20. Na Mtume alipofariki, wake zake Mtume na wake wa kimasahaba waliendelea kukaa itikafu msikitini mpaka kufa kwao. Na masahaba wenyewe na wema waliotangulia hawakuacha kukaa itikafu katika 10 ya mwisho mpaka wakaondoka duniani. Sasa hii ni nafasi yako wewe na mimi ndugu yangu. Na laiti kila mmoja wetu angelijua fadhila ya kukaa itikafu, hakuna hata mmoja wetu angethubutu kuacha hii 10 ya mwisho ikampita akiwa yuko ndani ya msikiti. Mwenyezi Mungu anasema, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, msiwaingie wake zenu ilhali ya kuwa mmefanya itikafu mkiwa ndani ya msikiti. Msikiti maana yake ni ile ambayo inaswaliwa Ijumaa, sio musalla. Maana yake usipate sababu ya kutoka humo ndani kwa muda wa siku 10. Unaingia usiku wa kuamkia 21 Ramadhan kabla ya magharibi, kwa sababu usiku huo naye inaweza ikawa ni Lailatul Qadri. Umebeba vijifurushi vyako, malazi yako, mahitaji yako, sabuni yako, dawa ya meno yako, na umeshaweka tayari chakula yako, nani ambaye atakuletea pale msikiti? Na alhamdulillah ndugu zangu, leo misikiti nyingi ahlul fadl, kuna watu ambao wanatafuta fadhila hizi ndugu zangu, wanaleta futari, wanaleta daku katika 10 ya mwisho. Zamani ulikuwa upati haya mambo ndugu zangu. Mtu anatoka msikitini anakwenda kilomita 9 kufata chakula na yuko ndani ya itikafu, kwa sababu hakuna mtu akumletea chakula. Hii ni babu dharura. Leo sisi tunaletewa mpaka msikitini, tena kila aina ya chakula, wala hatujaona umuhimu mpaka leo. Unapoingia ndani ya msikiti ndugu yangu, jambo la kwanza unaizima simu. Unajua maana ya kuzima simu? Maana yake sasa unaifunga dunia nje ya maisha yako kwa muda wa siku 10. Hakuna kuangalia habari, hakuna kuzungumza mambo ya siasa, hakuna kuzungumza mambo ya mpira, hakuna kusikiza mziki, hakuna mambo ya biashara. Ni wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na wewe, masaa 24 kwa muda wa siku 10. Swala zote 5 itakuwa unaswali katika safu ya mbele nyuma ya imamu. Takbiratul ihram haitokupita hata siku moja. Sunna za kablia na baadia utaswali kila siku. Salati dhuha utaswali mpaka raka ya 8, kwa sababu sasa hivi una nafasi nyingi sana. Qur'ani utaisoma mpaka labda mara 3 au mara 4 kwa siku 10 hizi, kwa sababu time yako ni nyingi. Utasimama katika swala ya tarawih, utaswali pamoja na imam pamoja na witri, kisha usiku wa manane tena utasimama kuswali tahajjud, lakini hautorudia witri mara ya pili. Utaomba dua katika zile nyakati ambazo dua inakubaliwa. Utakaa katika vikao kama hivi, majalisi dhikri, wanakuja mashekhe wanatoa mawaidha, watu wanauliza maswali, utafaidika na mambo mengi sana. Ndugu yangu, katika siku 10 hizi, kwa nini Ramadhani inapomalizika wewe usiwe miongoni mwa watu walioipata Lailatul Qadri? Nafasi yako ni kubwa sana ndugu yangu. Leo tunaikimbiza hii dunia sana ndugu zangu. Kuna baadhi yetu sisi hapa miaka nenda miaka rudi, umri unakatika, wala hajawahi kufikiria hata siku moja mimi nafaa kuwa itikafu katika 10 ya mwisho ya Ramadhani. Ndio unaona mipango haya itakana ianze kupangwa toka sasa hivi. Kama ni kuchukua leave kazini, kama ni kufunga biashara yako, madamu haitoleta madhara, uwezo upo, funga. Kitu gani hii? Umefanya miaka mingapi mpaka leo unaanza kuzeeka? Wewe uko pale pale tu.
Mazingara ni yale yale tu. Sasa angalau utumie hii nafasi ndugu yangu, ukiipata Lailatul Qadri wewe ni minal faizin. Usiku mmoja tu khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Kwa ibada ya usiku mmoja utaandikiwa ni sawasawa na mtu aliyofanya ibada zaidi ya miaka 83 na miezi 4, ambaye labda wengi wetu hatutofika umri huo. Ndugu zangu, hizi ni fursa za dhahabu zinatuijia sisi. Yatumie maadamu bado una uwezo, una nguvu. Tayari umeshapanga inshallah Ramadhani hii mimi nitakuwa katika msikiti fulani 10 ya mwisho na sitotoka mpaka baada ya Ramadhani. Na wallahi kwa mtu yoyote ambaye amewahi kukaa itikafu, kuna kheri nyingi ndugu zangu, na hii kheri utaiona mwisho mwisho itakapotangazwa Idi. Sasa ndo utaona athari ya itikafu katika maisha yako, kwa sababu inapotangazwa mwezi wa Idi, itikafu yako inakuwa imekwisha, unaweza ukaondoka msikitini ukarudi nyumbani sasa. Ingawa Mtume alikuwa anakaa mpaka alfajiri, baada ya alfajiri ndio anaenda zake nyumbani. Lakini wakati ule utakapobeba vifurushi vyako unataka kuondoka sasa, ndo utaiona hali halisi ya hii dunia. Utaona yale yote ambayo nimeshayatengeza hapa na kwenda kuyaharibu tena, narudi katika hali hatari. Na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowapenda waja wake katika siku 10 hizi za Ramadhan, katika itikafu, Mungu anawapunguzia usingizi wale ambao wanaokaa itikafu msikitini. Unalala masaa matatu manne, usingizi imekatika, kana kwamba Mungu anataka utumie hii nafasi isikupite hii. Watu wanachukua nafasi zao za juu peponi. Ndugu yangu, wewe uko wapi wewe? Mpaka lini utaendelea kulala? Mpaka lini utaiegemea hii dunia? Angalau nafasi zinakuja na labda isiweze kurudi katika maisha yangu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu, namalizia khutba yangu kwa maswali mawili ya haraka haraka. Swali la kwanza, kila mmoja wetu alokaa hapa ana matendo yake mema ambayo anayafanya, na tumetofautiana katika matendo ndugu zangu. Inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu mema yametofautiana. Kuna watu ambaye ni waswaliji kuliko wengine hapa, wanaswali kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanasoma Qur'ani kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanaamka usiku wa manane kuswali kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanatoa sadaka kuliko wengine. Kuna watu miongoni mwetu hapa wanawatendea wazazi wao wema kuliko wengine. Swali la kwanza inayekuja ndugu yangu, haya matendo yote ambayo unayafanya wewe mema, Mwenyezi Mungu ameyaridhia? Na swali la pili, tuchukue mfano ndugu yangu, leo ndo siku yako ya mwisho kuondoka duniani. Labda tukitoka hapa ndo tunaagana, itakuja habari baadaye kwamba una habari bwana fulani ambayo tulikuwa naye Ijumaa leo hayupo. Hatujui. Lau utaondoka duniani sasa hivi, Mwenyezi Mungu yuko radhi na wewe? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha أنت وليها ومولاها، فنعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم بلغنا رمضان، اللهم سلم رمضانا لنا وتسلمه منا متقبلا، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والعزة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.